الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، قبل أن نبدأ درسا جديدا كان من المستحسن أن يسمعنا بعضكم نسب الشريف للرسول صلى الله عليه وسلم. من حفظه؟ لا محفاظ. تفضل. نعم.
هو محمد بن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر ابن مالك ابن النضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن الياس ابن مضر ابن نزار ابن معد بن عدنان.
طيب، tumesoma النسب الشريف للنبي صلى الله عليه وآله وسلم. Mtume صلى الله عليه وسلم ni Muhammad ibn Abdullah, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Tulisema tutakuja kutaja namna anavyoungana na wengine Mtume صلى الله عليه wasallam katika masahaba zake na watu wengine anavyoungana nao kinasab. Katika kwa babu yake Abdul Muttalib ndio anaungana na Ali bin Abi Talib ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo na Jaafar na Naufal, Jaafar na Aqil ambao ni banu Abi Talib. Ali, Jaafar na Aqil ambao wao ni watoto wa Abu Talib. Abu Talib ni mtoto wa Abdul Muttalib. Kadhalika hapa anaungana na watoto wa Al-Abbas, yani Abbas na watoto wake, na Al-Harith na watoto wake, na Abu Lahab, Banu Abi Lahab. Inakutanika nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu hao kwa Abdul Muttalib. Kwa hiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ibnu Abdullah ibn Abdul Muttalib. Hawa tuliotaja nasabu zao wanaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa kwa Abdul Muttalib, wanaungana hapa kwa Abdul Muttalib. Ibn Abd Manaf, na kwa Abd Manaf sasa ndipo anapokutana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Banu Umayya, kina Abu Sufyan wa kina Uthman ibn Affan, Banu Umayya wote, wasairu Bani Abd Shams walikutana kwa Abd Manaf, na Banu al-Muttalib na Banu Nawfal, watoto wa al-Muttalib na watoto wa Nawfal. Sio Abdul Muttalib, watoto wa Muttalib, kwa sababu Abdul Muttalib ni mtoto wa Hashim, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib ibn Hashim. Sasa sisi tunazungumzia Abd Manaf. Kwa Abdul Muttalib tumeona kwamba iko familia ya Ali, Jaafar na Aqil ambao ni watoto wa Abu Talib, na pia wako kuna familia ya Al-Abbas, Al-Abbas bin Abdul Muttalib na watoto wake kina Abdullah bin Abbas, kina Al-Fadl bin Abbas na wengineo, wanakutana hapa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Banu al-Harith na Banu Abi Lahab kwa Abdul Muttalib. Kwa Abd Manaf ndio wanakutana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika familia yake na Banu Umayya na familia yote ya Abd Shams, Abshamiyun Naht, wanaungana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Abd Manaf. Kadhalika Banu al-Muttalib, Banu al-Muttalib, watoto wa Muttalib.
Sababu unasema yule babu yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaitwa Abdul Muttalib, yule jina lake anaitwa Shaiba, haitwa Abdul Muttalib. Tulieleza hilo eh? Na baba yake ni Hashim, anaitwa Shaibatul Hamd, na baba yake ni Hashim. Lakini baba yake alipofariki alimuhusia ndugu yake huyu Al-Muttalib kwamba mimi nina mtoto kule Madina anaitwa Shaibatul Hamdi, kama mimi nitakufa umchukue mtoto ule umlee, amwambie ndugu yake. Kweli akalelewa na Muttalib. Sasa Muttalib alikuwa akitembea naye akiwa bado kijana mdogo yule Shaiba, wakamwita Abdul Muttalib, mtumwa wa Muttalib. Kwa hiyo huyu Muttalib huyu ambaye ndo amemlea babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallama Shaibatul Hamdi, anakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Abd Manaf, kwa sababu yeye na Hashim ni watoto wa Abd Manaf. Yeye huyu Muttalib na Hashim ambaye ndiye babu wa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam wanakutana kwa Abd Manaf. Kadhalika Naufal, Banu Naufal, familia ya Naufal ambayo katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko sahaba aitwa Naufal ibn al-Harith, familia yake wanaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huyo. Kadhalika baada ya hapo kuna Qusay. Qusay, kwenye Qusay wanakutana familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abdul Uzza, familia ya Abdul Uzza na familia ya Abdiddar al-Abdariyun kina Mus'ab bin Umair, wanakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika familia hii au kwa mtu huyu Qusay. Na miongoni mwa hao ni kina An-Nadhr ibn al-Harith na Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam wanakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Qusay na Bibi Khadija na Waraqa ibn Nawfal. Na ndio maana alipokwenda Bibi Khadija na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Waraqa ibn Nawfal, Bibi Khadija ndio aliyezungumza akamwambia, isma' min ibni akhik, msikilize mtoto wa ndugu yako, amwambia Waraqa bin Nawfal. Wa kana rajulan qad tanassar, wa kana rajulan qad tanassar, alikuwa ni mtu Mwarabu aliyekuwa katika Ukristo katika kabla ya Uislamu, qad ami, alikuwa kipofu. Kwa hiyo Bibi Khadija anamwambia Waraqa bin Nawfal, isma' min ibni akhik, msikilize mtoto wa ndugu yako amepatwa na jambo gani. Katika hadithi ya 7 ya Sahih al-Bukhari kwenye kitabu Badi al-Wahy. Kwa hiyo anakutana Bibi Khadija, Waraqa bin Nawfal na kina Az-Zubair bin al-Awwam, wanaungana na udugu wao na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Qusay. Qusay ambaye ni moja katika mababu zake Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na baada ya hapo kuna Kilab. Qusay ni mtoto wa Kilab. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakutana na Banu Zuhra bin Kilab katika sehemu hii. Kwa hiyo familia ya mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Amina bint Wahab, na kwa upande wa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam wanakutana hapa. Na miongoni mwa watu wake wa karibu ambao ni katika masahaba zake na kinasabu ni mjomba wake ni Saad bin Abi Waqas, pia anakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Kilab. Qusay ibn Kilab. Kilabi huyu ni katika mababu wa juu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo hapa nasabu yake inaungana na hao tuliotaja katika masahaba, akiwemo Saad bin Abi Waqas, Banu Zuhra bin Kilab kwa upande wa mama yake. Kadhalika katika hao ni Saad bin Abi Waqas mjomba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman ibn Auf anakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Kilab. Kadhalika bin Murra, Kilab bin Murra, hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaungana na Bani Taim wote. Taim Banu Taimi wote wanaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Banu Taimi bin Murra. Katika Bani Taim ndio anapatikana Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kwa sababu yeye ni At-Taimi. Nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na udugu wao, anakuwa yeye na Abu Bakar ni ndugu kwa sababu wanaungana kwa Murra, babu mababu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye alimzaa Taim ibn Murra. Kadhalika Banu Makhzum bin Yaqadha bin Murra, Banu Makhzum wanakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kwa Murra. Kwa hiyo kwenye kabila au kwa watu wa Taim ambayo ndio kabila lakini Abu Bakar ni Siddiq, yuko Abu Bakar ni Siddiq, yuko Talha ibn Ubaidillah, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa wanaungana sababu yao. Kadhalika Bani Makhzum, katika Bani Makhzum ni Khalid ibn al-Walid, Khalid ibn al-Walid ni katika Bani Makhzum. Kadhalika Abu Jahl ibn Hisham anaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nasabu yake kwa bwana Murra. Murra ni mtoto wa Kabi. Kabi wanaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Kabi, Banu Adi wote, Banu Adi, familia ya Adi ambayo kwenye familia hiyo ndio Umar ibn al-Khattab al-Adawi, kunatokana min Bani Adi, Adi ibn Ka'b. Kadhalika sahaba mwingine akiitwa Sa'id ibn Zaid, Sa'id ibn Zaid na Banu Jumahi wote wanaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam mahali hapo. Na miongoni mwa watu mashuhuri katika Bani Jumah ni Umayya bin Khalaf ambaye alikuwa ni adui mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umayya bin Khalaf na kaka yake Ubay bin Khalaf. Umayya bin Khalaf na kaka yake Ubay bin Khalaf, hawa wanatokana na kabila ya Bani Jumah ambao ni katika kizazi cha Ka'b, mababu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika Banu Sahm, Banu Sahmi akiwemo Amr ibn al-As as-Sahmi, pia nasabu yao wanaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mtu huyo. Na Ka'b ibn Lu'ay, mtoto wa Lu'ay, hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaungana na Banu Amir wote ibn Lu'ay, akiwemo Amr bin Abd Wud, yule tutasoma habari zake, kafiru ladud, tulisoma pia katika Khulasat Nur al-Yaqin, ambaye alipambana, alifanya mubaraza na Ali bin Abi Talib katika vita vya Khandaq, kwenye vita vya Ahzab, alikuwa ni farisul al-Arab. Na miongoni mwa hao pia katika Banu Amir bin Lu'ay ni Suhail bin Amr, anaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa familia ya Lu'ay, familia ya Lu'ay. Lu'ay ibn Ghalib, Ghalib ni Banu Taym al-Adram, wanaungana wote Banu Taym al-Adram wanaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika familia hii. Na kwa Fihri anaungana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Banu Muharib na Banu Harith ibn Fihr. Na kwa Bani al-Harith kuna Banu al-Khalaj, na miongoni mwa hao ni Abu Ubaida ibn al-Jarrah, sababu Abu Ubaida bin Dhab min Bani Dhabb ibn al-Harith. Na Fihri ndio anaitwa Quraish. Fihri ndiye Abu Quraish, baba wa Makuraishi wote. Kwa yoyote ambaye amezalikana kutokana na yeye, basi atakuwa ni katika Makuraish, ni Qurashiyun. Yeyote aliyezalikana na kizazi cha Quraish ambao tumewataja sasa hao walio chini ya Quraish ya Fihri, wote hawa wanahesabika ni Makuraishi. Sasa wawe ni Banu Ghalib au Banu Lu'ay au Banu Ka'b au Banu Murra au Banu Kilab au Banu Qusay Banu Abd Manaf, Banu Abd al-Muttalib, wote hao ni katika Makuraishi.
Kwa sababu babu yao mkubwa wa kale, babu mababu zao ni Fihr. Fihr ndiye anaitwa Quraish. Unafahamu? Na yule ambaye hakuzalikana na Fihr, huyo si katika wa Quraish, ni Mwarabu tu, lakini si katika Makuraish. Na kwa maana kwamba wale walio juu yake sasa kina Kinana, kuna kina bin Malik, kuna Nadhri, kuna Kinana. Sasa Kinana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakutana nao hapa Bani Abdi Manat na Malkan na Malak na Amri na Amir, watoto wa Kinana. Kwa hiyo kuna Banu Bakr wanakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Banu Dil ambao ni katika familia ya Abul Aswad yule wadhi'u ilmi an-nahw, Banu Mudlaj, Banu Layth, Banu Dhamra na Banu al-Harith al-Ahabish. Hapo wanaungana Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu hao kwenye familia ya Kinana. Na pia imesemwa kauli nyingine kwamba An-Nadhru ibn Kinana ndiye Quraish, lakini kauli iliyo sahihi ni Fihr ibn Malik. Fihr ibn Malik ndiyo Kinana. Na katika kwa babu yao Khuzaima, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakutana na Banu Asad na Al-Qara, wa hum al-Hawn bin Khuzaima, na kabila la Abu Adil ibn al-Hawn na wengineo wanakutana hapo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa Mudrika ni Banu Hudhail bin Mudrika, na miongoni mwa hao Banu Hudhail bin Mudrika ni sahaba anaitwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu al-Hudhali. Al-Hudhali ndio walikuwa ni watu mafasaha katika lugha ya Kiarabu, walikuwa wanaishi kando kidogo pembeni ya Makka. Ndio maana Alimamu Shafi rahimahullahu ta'ala kabla ya kutafuta ilmu ya mambo ya kisheria alihama pale Makka akaenda huko kwa Bani Hudhail kwa ajili ya kujifunza lugha, akaishi nao, akawasikiliza wanavyozungumza. Ni watu walikuwa wana urithi mkubwa wa lugha ya Kiarabu. Al-Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala akachota kiasi kikubwa cha ilmu ya lugha, wanamzingatia ni kamusi yenye kujitegemea kwa sababu ya kile alichokichukua katika lugha Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo Banu Hudhail wao ni watoto wa Mudrika, na Mtume صلى الله عليه wasallam anaungana nao kwa sehemu hii, yeye na Abdullah ibn Mas'ud unasabu yao inaungana hapa. Kadhalika kwa Ilyas kuna Banu Taim ibn Murra na Banu Dhabba bin Ud na Ar-Rabab na Muzaina ambao ni Banu Amr bin Ud na wengineo. Katika sehemu ya Mudhar Mtume صلى الله عليه wasallam anakutana na Banu Qais Ailan bin Mudhar, na katika watoto wake ni makabila yote ya Ghatfan ibn Sa'd ibn Qais Ailan, na makabila ya Hawazin wa Sulaim bin Maz wa Mazin ibn Mansur ibn Ikrima bin Khasafa bin Qais Ailan na wengineo wanakutana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu hii ya Mudhar. Wa hakadha ni makabila mengine, watu wengine wakale wa zamani, lakini wote hao ni jamaa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Waarabu wa Hijaz, al-Arabu al-Ariba. Hivyo hivyo kwa Nizar, Mtume sallallahu alaihi wasallam akutana na Banu Rabi'a ibn Nizar, Banu Asad wa Dhubai'a ibn Rabi'a, Bani Asad Bakr wa Taghlib na wengineo. Tutosheke na haya tuliyotaja, tusome darasa mpya leo. Zawaju Abdullah bi Aminata wa hamluha, darasa mpya hiyo. Kuoa Abdullah, kumwoa Amina na kubeba mimba, na kubeba kwake mimba.
Zawaju Abdillahi biAminata wa hamluha, Kumuoa Abdillahi, kumuoa Amina na kubeba kwake mimba huyo Amina. Kana Abdullah ibn Abd al-Muttalib min ahabbi waladi abihi ilayhi, alikuwa Abdullah ibn Abd al-Muttalib ni katika wanaopendeza zaidi katika watoto wa baba yake kwake. Yani Abdul Muttalib ana watoto wake, lakini Abdullah alikuwa apendwa sana na baba yake. Ndio maana akasema kana Abdullah ibn Abdul Muttalib min ahabbi waladi abihi ilayhi, alikuwa Abdullah ibn Abdul Muttalib na katika wanaopendeza zaidi katika watoto wake, katika watoto wa baba yake kwake, ni kwa baba yake. Fazawajahu Aminata bint Wahbi ibn Abd Manaf ibn Zuhrata ibn Kilab, akamuozesha yeye Amina mtoto wa Wahbi mtoto wa Abd Manafi mtoto wa Zuhra ibn Kilab. Pale tuliposema nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa upande wa baba yake na kwa upande wa mama yake inakutana hapa kwa Kilab, kwa sababu Zuhra ni ibn Kilab, na kwenye nasabu hii kuna Saad bin Abi Waqas na Abdurrahman bin Auf hapa kwa Zuhra bin Kilab, ndipo inapoungana nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa upande wa baba yake na mama yake. Wasinnuhu, na hali ya kuwa umri wake Abdullah 18 sana, miaka 18 wakati alipooa au alipoozeshwa Abdullah kumuoa Amina, umri wake Abdullah ilikuwa ni miaka 18. Wa hiya yawmaidhin min afdali nisa'i Quraish nasaban wa mawdi'a, na hali ya kuwa yeye Amina, dhamiri ndizo ambazo zina tuelekeze wapi maneno. Wa hiya, na yeye Amina, yawmaidhin, katika siku hizo, min afdali nisa'i Quraish nasaban wa mawdi'a, ni katika walio bora zaidi katika wanawake wa Kikuraishi kwa nasab na kwa cheo. Walamma dakhala alaiha, na wakati alipomuingilia Abdullah, alipomuingilia ahli yake ambaye ni Amina, hamalat bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alibeba mimba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walam yalbath abuhu an tuwfi, na hakudumu baba yake na kufariki, yani hakuchukua muda mrefu akafariki baba yake. Baada alhamli bishahraini, baada ya mimba kwa miezi miwili. Inasemekana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam bado ni mimba ya miezi miwili baba yake ndo akafariki, na akamwachia ngamia watano tu. Katika vitu alivyoviacha ilikuwa ni ngamia watano na jaria wa Kihabasha jina lake akiitwa Baraka na kunia yake akiitwa Ummu Ayman, naye ndiye aliyemlea, ilikuwa ni jaria tu abihi. Kisha anasema wadufina bil madinati, na alizikwa Abdullah huko Madina, inda akhwalihi bani Adi ibn an-Najjar, kwa wajomba zake Banu Adi ibn an-Najjar, yani wajomba babu zake, baba zake huyu Abdullah Banu Adi. Fa innahu kana qad dhahaba bitijaratin ila Sham, kwa sababu yeye alikuwa amekwenda na biashara huko Sham. Faadrakathu maniyatuhu bilmadina, yakamdiriki yeye mauti yake akiwa yuko Madina. Wa huwa raji'un, na hali yakuwa ni mwenye kurudi, afariki hapo Madina, akamzika hapo Madina. Walamma tammat muddatu hamli Aminata, na wakati ulipotimia muda wa mimba ya Amina, wada'at waladaha, akamzaa mtoto wake. Fastabshara alalamu bihadha almawlud alkarim, Ukafurahi ulimwengu kwa huyu mtoto au huyu aliyemzaliwa mpya. Alladhi batha fi arjaihi, ambaye alieneza katika pambizo zake dunia, ruha al-adabi, roho ya adab, watammama makarima al-akhlaq, na akatimiza tabia njema. Waqad haqqaqa al-marhum Mahmud Basha al-Falaki, na amedhibiti al-marhum Mahmud Pasha al-Falaki anna dhalika, kwamba hilo la kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kana sabihata yaumi al-ithnain, ilikuwa ni asubuhi ya siku ya Jumatatu, tasia Rabiul Awwal, tarehe 9 ya mfunguo 6. Yeye amesema hivyo, na wengine wanasema ni tarehe 12 ya mfunguo 6. Wengine wanasema ulida li thamanin khalawna min Rabi'in al-awwal, amezaliwa tarehe siku 8 zilizopita katika mwezi wa Rabiul Awwal mfunguo 6. Wengine wanasema li 20, siku 10, na wengine wanasema siku 12, lakini kwa hakika ni siku ya Jumatatu kama ilipokuja katika hadithi. Masala ya kwamba fastabshara alalam, Sheikh bin Uthaymeen akaweka taaliki pale kwamba in arada annahu fi nihaya fahadha haqqun, akikusudia kwamba huko mwisho ndio ulimwengu ulipata furaha, basi ni haki. Fa inna an-nasa farihu bihadha ar-rasul al-karim sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu watu walifurahika na huyu mtume mtukufu. Wa in qasada annahu inda wad'ihi fahadha laysa bisahihin li'annahu lam yu'lam annahu nabiy, kwa sababu kujulikana kwamba yeye ni mtume. Wa amma ma dhukira min annahu inshaqqa iwanu Kisra, kwamba wa khamadat an-niran, mioto ilizimika na vyombo vilianguka na makasiri ya Kisra Anusharwan na vitu vyake vilianguka, ishara ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watabasharat alwuhushu almashariqi walmagharib wadawabuha albahriya, kama anavyosema kwenye Barzanji kwamba watabasharat wuhushu almashariqi walmagharib wadawabuha albahriya, wakapeana bishara wanyama wa mashariki na magharibi na kadhalika wanyama wake wa baharini, wakapeana taarifa, jamani, leo ndio siku aliyozaliwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Yote haya ni mambo ambayo hayathibiti kwa nafsi, si kwa maana kwamba watu hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini an-naqlu al-musaddaq. Iko wapi naqli? Umepata wapi habari hizi? Mimi sikuwepo, wewe ukuwepo, hao walioandika pia hawakuwepo alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamepata wapi habari hizi kama ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaeleza kwa njia ya wahi kwamba huko baharini wanyama walikuwa wakipishana habari, na huko mwituni kadhalika. Baharini samaki wakipashana habari, na huko mwituni walikuwa wakipashana habari. Wewe ulitoa wapi habari hizi na hukuweko? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajazungumza. Kwa ni mambo ya kiwahi yalikuwa yatakiwa yaelezwe na wahi. Maadamu wahi haujasema, tusizidishe chumvi katika jambo la dini. Faluadhin muadhin. Naam. Na pia inasemekana kwamba alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilitoka kwa mama yake nuru ambayo adhaat lahu qusur ash-Sham. Habari hii imethibiti na wala haina upinzani. Kuna baadhi ya watu wanapinga tu. Sisi tunataka an-naqlu ambayo ni as-sahih. Mtu anapozungumza jambo linalozungumzia habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam au dini kwa ujumla, atuletee sanad na habari iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa ru'a wal manamat, kwa njozi tu au takahunat, habari hiyo haitakubalika, au kwa kupitia riwaya zilizokuwa maudhua na dhiafu ambazo la yuhtaju biha, hazifanywi kuwa ni hujja, hatukubali katika jambo la dini.
Lakini imekuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipozaliwa ilitoka kwa mama yake nur, adhaat lahu qusur ash-Sham, ilimulika kusuru za Sham. Hili jambo limethibiti na hadithi ameitaja Imam Ahmad na Ibn Hibban na Al-Baghawi katika Sharh as-Sunna na Al-Hakim katika Al-Mustadrak, na ameisahihisha Imam Al-Hakim na Dhahabi akawafik. Kadhalika ameisahihisha hadithi hii Al-Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala katika silsila as-sahiha hadithi nambari 1546. Na pia inasemekana kwamba ammi yake Al-Abbas alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, nataka kukusomea maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia soma, leta. Kuna kauli hiyo, lakini imethibiti kwamba Abbas bin Abdul Muttalib au imepokewa kwamba la Abbas bin Abdul Muttalib, imepokewa kwamba la Abbas bin Abdul Muttalib alisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa anta lamma wulidta, wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa dha'at binurika al-ufuq, na wewe wakati ulipozaliwa ilitoa nuru ardhi, wadha'at binurika al-ufuq, na ikatoa mwangaza kwa nuru yako, pambizo zikazagaza nuru katika kwa sababu ile nuru yako. Wa nahnu fi dhalika ad-diya, na sisi katika huo mwangaza. Wa fi nuri fasubulu rashadi nakhtariqu. Sasa wengine wakaongeza abiati nyingi zikaja baada ya hapo, ambazo pia wanawachuoni wamezikataa wakasema hizi si katika beti, katika maneno ya Al-Abbas. Alhasil haya maneno mawili, hizi beti mbili hizi wanawachuoni wamezitaja, na Al-Hafidh Adh-Dhahabi ametaja katika Siyaru A'lami Nubala katika juzu ya pili ukurasa wa 103 akasema hivi: qala al-Hakim ruwatuhu a'rab la yudha'afun, au akasema, amesema al-Hakim wapokezi wake ni mabedui, wa mithluhum la yudha'afun, na mfano wao hawadhoofishwi. Dhahabi akasema qultu walakinnahum la yu'rafun, mimi nasema lakini wao hawajulikani, kwa kuna jahala tu. Al-Hakim alipotaja katika Mustadrak habari hii akasema kwamba ruwatuhu a'rabun wa mithluhum la yudha'afun, qultu walakinnahum la yu'rafun. Na katika kanuni ya hadithi lazima mtu alete habari amejulikana kwamba hao wapokezi wake ni mabedui tu, mabedui bwana wa kweli bwana. Kwa hiyo mfano wao hawadhoofishwi. Nasema naam, lakini hawajulikani mabedui hao ni rijalu min al-insi au rijalu min al-jinn. Kwa hiyo katika mambo ya habari, habari zao hatachukuliwa. Na ndio maana Al-Haythami katika Majma'u Zawaid juzuu ya 8 ukurasa wa 218 akasema rawahu at-Tabarani wa fihi man la a'rifuhu. Hadithi ameipokea Tabarani na namna katika sanadi yake watu nisiwajua, asiojulikana. Hiyo wa anta lamma ulidta ashraqat al-ardu wa da'at bi nurika al-ufuq wa nahnu fi dhalika al-diya'i wa fi an-nuri fasubulu ar-rashadi nakhtariqu. Hasil kuna maneno kama haya. Tayib. Kwa hiyo Mahmud Pasha al-Falaki alikuwa ni mwanachuoni wa falaki aliyefariki mwaka 1885. Anasema kwamba ilikuwa ni asubuhi ya tarehe 9, lakini almuwafiqu liyaumi al-20, ambayo ni yenye kuafikiana na tarehe 20 min April, April pia inaitwa Nisan, katika mwezi wa April sanata 71 wa 500, mwaka 571 Min almilad, tangu kuzaliwa Isa bin Maryam. Wamearikh hivyo kwamba ilikuwa ni tarehe 20 Aprili, tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 571 toka kuzaliwa Isa bin Maryam, ndio siku aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yuwafiqu as-sanata al-ula min hadithati al-fil, na hiyo inaafikiana mwaka wa kwanza kutokea tukio la al-fil, tukio maarufu kabisa ambalo Qur'ani imelitaja. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Haditha hii ilitokea mwaka huo. Wakanat wiladatuhu fi dari Abi Talib, na yalikuwa mazazi yake kuzaliwa kwake ni katika nyumba ya Abu Talib, bishi'bi Bani Hashim, katika mtaa wa Bani Hashim. Wakanat qabilatuhu الشفاء أم عبد الرحمن، وكانت قابلته الشفاء أم عبد الرحمن بن عوف، na alikuwa mkunga wake ni Ashifa ambaye ni mama wa Abdurrahman bin Auf, ndiye alikuwa mkunga alimzalisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sawa, mkunga sinafahamika eh? Wale wakina mama wanaozalisha. Walamma wulida arsalat ummuhu lijaddihi tubashiruhu, na wakati alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipeleka mjumbe mama yake kwa babu yake akimpa bishara. Faaqbala masruran, akaja hali ya kuwa ni wenye furaha. Wasammahu Muhammada, na akamuita Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wasammahu Muhammada, na akamuita Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ولم يكن هذا الاسم شائعا قبل عند العرب، ولم يكن هذا الاسم، na halikuwa jina hili shai'an lenye kutangaa kabla yake inda al-arabi, kwa Waarabu. Hakukuwa na mtu akiitwa Muhammad, lakini alikuja tu babu yake mzee Abdul Muttalib akasema huyu ni Muhammad. Walakin arada Allah an yuhaqqiqa ma qaddara, lakini alitaka Allah kulithibitisha alilolikadiria. Wa dhakarahu, na alilolitaja, fil kutubi allati, katika vitabu ambavyo jaat biha al-anbiya, wamekuja navyo mitume, kataurati wal injil, kama vile Taurati na Injil. Falhama jaddahu, akampa ilhamu babu yake, an yusamiyahu bidhalika, kumuita kwa jina hilo, infadhan liamrihi, kwa ajili ya kuipitisha amri yake. Allah akampa ilhamu tu, kamfahamisha kwamba huyo mtu Muhammad, akawa amesema Muhammad. Wa kanat hadinatuhu Umma Ayman Barakat al-Habashiyya, na alikuwa mlezi wake ni Ummu Ayman Baraka al-Habashiyya, ambaye alikuwa ni mjakazi wa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyu alimrithi kutoka kwa baba yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwacha huru wakati alipomuoa Bibi Khadija. Huyu Baraka ambaye ni Ummu Ayman akaolewa na Ubaidillah au na Ubaid ibn Zaid min Bani al-Harith, kama anavyoeleza kwenye taaliq. Fatazawwajat Ubaid au Ubaid ibn Zaid min Bani al-Harith fawaladat lahu Ayman, thumma tazawwajaha Zaid ibn Harith, kisha Zaid ibn Harith naye pia alimuoa huyu mwanamke baada an-nubuwa, fawaladat lahu Usama, akamzaa Usama radiyallahu anhuma. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akimtembelea akimkirimu, na alihudhuria Ummu Ayman katika vita vya Uhud, na akawa yeye ndiye ananyesheleza watu maji.
Akiwatibu wagonjwa, alihudhuria vita vya Khaibar na alifariki katika utawala wa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Alimlea Mtume sallallahu alayhi wasallam Baraka al-Habashiyya, Baraka Muhabish. Amata abihi Abdullah, ambaye ni mjakazi wa baba yake Abdullah, wa awwalu man arda'ahu, na wa mwanzo aliyemnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama Thuwaibatu, ni Thuwaiba amatu ammihi Abi Lahab, ambaye alikuwa ni mjakazi wa ammi yake Abu Lahab. Habari zake tulizieleza huyu bibi kwamba Abu Lahabi alipewa bishara na Thuwaiba kwamba amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akafurahi, akamwacha huru Mtume sallallahu alaihi wasallama, akamwacha huru Thuwaiba huyu Abu Lahabi. Kwa hiyo kwa kile kitendo cha kufurahika kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumwacha huru Thuwaiba, basi siku moja mtu aliota kwamba Abu Lahabi alimwota Abu Lahabi akamuuliza, ma haluka, ni ipi hali yako? Faqala fi nnari. Katika riwaya nyingine ile ya Urwa, qala Urwa katika Sahih Bukhari, qala Urwa ambaye ni mursal, anasema fi shar ru'ya fi sharri hiba, akiwa katika hali mbaya kabisa. Akaulizwa ma haluka, qala fi nnari illa annahu khuffifa anni, isipokuwa kwamba mimi na nimekhafifishiwa mimi, au usqa fi hadhi, akaishiria kwa maana ananyeshelezwa kupitia katika baina ya kidole sababa na kidole gumba, ananyeshelezwa kupitia hapa kila siku ya Jumatatu. Hiyo riwaya Jumatatu katika Sahih Muslim hakuna, katika Sahih Bukhari haipo, imetajwa katika vitabu vingine ambavyo haijathibiti, wala hiyo riwaya yenyewe pia haijathibiti kama tulivyoeleza, kwa kuwa Thuwaiba hakuachwa huru siku ile. Thuwaiba hakuachwa huru kama wanavyoeleza wanawachuoni, kama Al-Hafidh bin Hajar anavyoeleza, na riwaya yenyewe ni mursal, mursalatun, kwa sababu amesema Urwa. Tuache haya, lakini tulitaja jambo hilo katika silsila zile za kuelezea masala ya bid'a, tukalitaja hili jambo. Kwa hiyo wa kwanza alimnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Thuwaiba, ambaye ni mjakazi wa ammi yake Abu Lahab. Kinasab Abu Lahab alikuwa ni ammi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni ndugu na baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba mmoja. Abu Lahab na Abdullah ibn Abdul Muttalib ni ndugu. Abdullah ni baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Lahab ni ndugu yake Abdullah, baba mmoja, kwa ni ammi yake, wamechangia kwa upande wa baba. Lakini ukaribu wake na udugu walionao na Mtume sallallahu alaihi wasallam haukumsaidia kuwa yeye awe mu'min. Nashuka aya na aya yasomwa, yeye sikia, Waislamu waisoma aya tabbat yada abi lahabin wa tabba, aenda arudi, enda sokoni, enda huku na hivi, miaka 7 watu wasoma tabbat yada. Sasa pale angesema Muhammad si mkweli, sasa mimi nasilimu. Haya, akasilimu kukadhibisha ile tabbat yada abi lahabi wa tabba, lakini hakusikia wala haikumuingia katika akili yake. Tena akaambiwa ataingia motoni yeye na mkewe, wa mraatuhu hammalat alhatab. Allahu almusta'an. Wapo tu wanazunguka mtaani, aya zasoma wasikia mpaka wakafa hivyo hivyo. Kwa hiyo udugu wake na nasabu yake na Mtume swalla salam haikumsaidia kitu, lakini wakaja wakanufaika watu wa mbali kabisa, kina Bilali, watu wa Habasha, kina Baraka Ummu Ayman al-Habashiyya, wakina Usama ibn Zaid na wengineo, watu wa mbali kabisa wakajinufaika na risala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakawa min alfaizin. Kwa hiyo nasab haisaidii kitu. Man batta bihi amaluhu lam yusri bihi hasabu, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Walhadithu inda Muslim. Kwa mtu atakana ajitahidi katika masala ya amali. Inshallah darasa nyingine tutakuja kusoma ar-radhaa, kunyonya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na hadithatu shaqqi as-sadri na mengineyo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.